Wawili hao wanadai kuwa marehemu alifariki kutokana na wasiwasi wa kukosa tiketi baada ya kujiuzulu kama mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Bungoma, haswa baada ya kuonekana kuwa baadhi ya vigogo wa chama hicho walikuwa wanapendelea mwaniaji mmoja licha ya kuhakikishiwa kupewa tiketi ya moja kwa moja, huku wakitaka chama cha UDA na vyama vingine kutatua suala la utoaji wa tiketi.
The aspirant has died or collapsed and died due to political pressure as a result of alleged biasness ahead of the UDA nominations. There are several candidates in UDA, but the bigwigs in UDA have been favoring certain candidates. And this resulted into pressure that has cost the life of one of the aspirants. The aspirant resigned as a principal of Bungoma High School. He has spent a lot of money on campaign machinery. And the last minute, the indication was that they were favoring certain candidates against him. This resulted into pressure, and he's died because of pressure. We are going to carry out a postmortem, and that will be the results.
Aidha, kwa upande wake mwakilishi wadi wa Manda Shivanga David Kivishi na katibu mkuu katika idara ya elimu ya juu Beatrice Inyangala, wawili hao wamewataka wakazi kuwa na subira na utulivu, huku wakiwaonya wanasiasa dhidi ya kueneza siasa duni kutokana na kifo cha marehemu.
Kuna watu ambao wamesimamia vyama wanadanganya kila mtu. Wewe kuja kwa chama yangu, mimi nitakupatia direct ticket. Wewe kuja kwa chama yangu, mimi nitakupatia direct ticket. Alafu wanakuwa watu wengi. Shida ambayo iko kwa chama cha UDA, na ningependa Musalia ambaye unaongoza kule utatue. Wewe unakuja hapa unaambia watoto wa Kabras ambao wako tayari na kazi waende wa resign kutoka kwa kazi zao, unakuja kuwapatia tickets direct. Wanapoacha kazi wakikuja hapa, juzi wametangaza kwamba hakuna direct ticket, hao watu walienda kwa nominations. So mtu tayari aliacha kazi yake, hana mshahara, mpaka roho ishtuke. Leo hii marehemu Andanje alikuwa ameacha kazi ya ualimu akijua anakuja kupewa direct ticket, alafu hakupewa, anaambiwa atienda next week kwa nominations.
Marehemu Andanje alisirai alipokuwa amewasili kuhudhuria hafla ya changisho la akina mama wajane katika shule ya msingi ya Bulupi eneo bunge hilo iliyokuwa imehudhuriwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi kabla ya kuthibitishwa kufariki kwake alipofikishwa katika hospitali ya Oasis mjini Kakamega.
Acha kuniambia jina lako, sema tu nitabaki ama nitaenda. Ndakwa, swali imejulikana, hebu jibu.
Mimi kama Ndakwa nitabaki kwa chama cha UDA.
Injendi Junior, utabaki ama hautabaki?
Mimi Ryan Injendi Malulu, kijana mdogo, nitabaki kwa chama.
Utabaki ama hautabaki?
Mimi Kangwana Simon nitakuwa mwaminifu kwa chama cha UDA, nitabaki.
Hawa wamesema watabaki, si ndio? Watasimama imara, si ndio? Sibakaraji mangana.
Chris Sifuna, Runinga ya Tandao.